Leo ni siku ya wananchi. Unakuambia wananchi.
Kama tulivyokueleza kwamba sisi tunakuja kuvunja rekodi. Mimi nahisi kabla sijaingia huko ndani, mimi nahisi uwanja tayari huko ndani utakuwa umeshapata crack, unaona bana? Sisi tunataka tuonyeshe kwamba sisi ndo wananchi wa nchi hii. Kama mnavyoona raia, kama wote, unaona bana? Huko ndani huko nasikia uwanja sasa hivi upo bado robo tatu uwanja ujae. Sasa nahisi angalia nyomi lokopo huko nje. Mimi nimekwambia huko ndani leo mpaka upepo utatafuta sehemu ya kupita. Sisi tunawaambia kwamba sisi wananchi wa nchi hii tunataka tuje tutoe mfano, kwa sababu yeye wale wenzetu wanakuwaga wa kwanza kufanya Simba Day, afu sisi tunafuata, lakini sasa tunaona hiyo tarehe 20 tarehe ilitakuwa yeye afanye jana. Sasa kakimbia, anataka kuja kutuangalia sisi tunajaje jaje.
Na mzee wa kuwajaza yupo ndani ya nyumba.
Ndio maana tumesema kwamba tumekuja kuwajaza, yani tumekuja kuwajaza kwa upande ya wachezaji kama unavyojua yule Hetima Kombe mzee wa kuwajaza. Sasa tunataka tuje tuwajaze mara mbili. Tumekuja kuwajaza kwa upande wa wachezaji, tunakuja kuwajaza kwa upande wa mashabiki. Wewe mwenyewe unaona sasa hivi.
Vipi ujio wa Manara? Vipi ujio wa Manara?
Yeah. So ujio Manara karudi nyumbani ndugu yangu.
Vipi ujio?
Unaona bana? Yule alikuwa analala kule, alikuwa analala kwetu, mwisho wa siku kukicha asubuhi anaenda kazini. Kwa yule pale yupo Yanga long time go, unaona bana. Kwa mimi kuja Yanga.
Kwa hiyo Manara karudi nyumbani.
So karudi nyumbani. Sasa na wewe umelala usiku, alafu kumepambazuka saa 11 itakuwa uoge uende kazini, lakini unasema mimi bwana kazini siendi na gairi nalala hapa hapa nyumbani. Kwa ndo kilichotokea kwa Manara. Kwa Manara alikuwa analala nyumbani kwetu, yani nyumbani kwao, lakini kumekucha asubuhi aende kwenye kazi, kagoma. Anakwambia mimi siwezi kwenda kule kwa sababu kazi yenyewe mshahara yenyewe mdogo. Kwa mimi hapa nimefika siendi tena. Tukimuuliza vipi, akamwambia kule nishanyanyasika sana, kwa hiyo kule kazini mimi siendi tena, hapa ndo nyumbani. Bwana, tukamwambia ukiamka kitandani njoo kae kwenye kochi utuelezee matatizo yako.
Leo kuna mechi Zanaco na Yanga leo wanacheza. Unategemea ushindi wa ngapi ngapi? Yanga anatoka na ushindi wa ngapi?
Leo tunaanza na sasa hivi tunakuja na mapigo ya claw.
Tabiri wako.
Unajua mapigo ya claw sio mapigo ya kusimama wima, ni mapigo ya claw. Kwa leo tunaenda kupiga mapigo ya kuclaw, yaani leo na mimiminia risasi 4, na hiyo itakuwa salamu kuelekea klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati tarehe 10. Mimi nimekwambia nawaomba mashabiki hiyo tarehe 10 waje kama leo, unaona bana. Yaani ili mradi yule Zanaco akikuta nyomi kama hii anapagawa, unaona bana. Yaani ile alala ekotide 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 pam pam ekotide pam pam akot.
Koffi Olomide leo ndani ya nyumba.
Baba, mimi nimekwambia muda si mrefu naenda kula sebene ndani huko. Unaona bana?
Lakini sasa nikwambia kitu kimoja.
Mimi ngoja. Mimi nimekuja kimataifa taifa.
Naam.
Ukiangalia wachezaji wangu wote wa kimataifa, ukiangalia nakuja kututumbuiza mtu wa kimataifa anatoka Ufaransa. Sasa wale upande wa pili badala Simba Day wameiweka Mo Day, unaona bana. Alafu mtu alomwalika Zuchu, unaona bana. Anatoka wapi? Hapo Tangibovu. Kwa wale sio size yetu. Mimi najua sasa hivi wamefichama. Unasikia huko nini hiyo? Wananchi, piga kelele wananchi wote. Ngoja hey, jamani, sisi mwaka huu mabingwa sio mabingwa. Mwaka huu klabu bingwa tunafika fainali, hatufiki fainali.
Kombe mnachukua.
Mimi nimekwambia ligi kuu tunabeba, FA tunabeba, klabu bingwa tunabeba. Unaona bana, mwaka huu hakutuzuia sisi ndugu yangu. Ndio maana tumekwambia tumekuja kimataifa taifa. Subiri uone klabu bingwa ianze ndugu yangu. Unaona bana, watatafuta mtu ataita maji mpomo, moa, ataita maji mapo. Unaona bana. Naomba waje.